Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, hii pool nimeleta kwa Jubilee. Jubilee, hii pool ni yenyu na nimeleta kwa Jubilee na wale nasema Linda Wananchi. Linda Wananchi, nikuulize, ni nini Jubilee inafanya kwa kampi yenyu? Linda Wananchi, uhusiano gani uko nao kwa Jubilee kwa kampi yenyu? Niambieni. Si Jubilee iko na cabinet yao? Si Jubilee iko na party yao? Jubilee party leader yao, party leader ya Jubilee ni Uhuru Kenyatta. President cabinet ya Jubilee ni Matiang'i. Alafu tunaona sijui nani Njoroge, naita huyu mwanamke si Njoroge. Saa yote kwa kampi ya Sifuna yeye ako. Kwa kampi ya kina Orengo ako. Anawafuata kama inzi. Why? Na kuna kampi yao ya Jubilee. Si wamobilize Jubilee ikuwe strong Central kama unataka kupea Matiang'i president. So wamobilize Matiang'i. Wao hawako serious na Matiang'i. Wamewacha mtu yao wanakuja kwa Linda Wananchi. Na Linda Wananchi nyinyi pia ni fala. Nyinyi wananchi pia nyinyi ni ng'ombe. Linda Wananchi nyinyi pia ni takataka. Kwa nini nasema hizi zote? Ni huyu demu anafanya nini kwa kampi yenu? Huyo demu anafanya nini kwa kampi yenu? Swali lazima ujiulize. Huyo demu anafanya nini kwa kampi yenu? Kama nyinyi si Project Uhuru, sisi tunawaonea. Kama sisi tunawaonea nyinyi si Project Uhuru, huyo demu anafanya nini kwa kampi yenu? Hiyo ndio swali tunauliza. Tuambie anafanya nini kwa kampi yenu? Kama sisi ni wabaya. Jubilee inafanya nini kwa kampi ya Linda Wananchi? Na Jubilee iko na party leader yao na kuna party yao na kuna president candidate yao ambao wanafaa president yao wa kampeni ya Matiang'i. Wanafaa wanazunguka na Matiang'i. Wanafaa wanazungusha Matiang'i kwa Mount Kenya. Matiang'i apate popular. Walikuwa wanafaa wazunguze Matiang'i kila mahali. Lakini wafanyi kazi yao ni kufuatana na kina Sifuna. Na nyinyi bado uko serious sababu unasema Sifuna for president. Sifuna hataki president yote. Sifuna akili yake haiko kwa president yote. Sifuna kazi yake iko tu kuvuruga ODM. Hiyo ndio kitu. Tukisema Uhuru alikuwa amedivide ODM, nyinyi mnasema tunadanganya. So sisi tuwaambieni kitu gani watu Uhuru anafanya na Sifuna? Kama si pesa, kama si kugawa ODM, kama si kugawa Waluhya, kama si kucheza na Waluhya na Wajaluo akili. Tuongeeni ukweli. Sifuna kina Sifuna na sijui akili yao iko wapi waone hii kitu. Jubilee wako na party leader yao. Jubilee wako na party. Jubilee wako na president wana support ambao ni Matiang'i. Mbona wa support, mbona wakampenia Matiang'i? Mbona wazungushi Matiang'i? Mbona waweki party yao ikuwe popular Mount Kenya kama wako serious? Tukisema Uhuru ana divide ODM, unasema sisi ni wajinga, sisi hatuoni, sisi ni. Tukisema Uhuru anagonganisha wao, ana divide Wajaluo na Waluhya, tunasema sisi ni wafala, hatuoni. Kwa nini Jubilee wakwe kwa camp ya DCP? Kwa nini Jubilee iko kwa camp ya DCP? Kwani Jubilee iko kwa camp ya DCP ili kuvuruga Gachagua asikuwe popular kwa Mount Kenya? Kuvuguza nini? Kuvuruga Gachagua asiunganishe Mount Kenya. Mbona tu Jubilee iko tu kwa Linda Mwananchi? Mbona kwa Jubilee haiko kwa Wiper? Avuruge Kalonzo asikuwe popular Ukambani? Mbona Jubilee iko tu kwa camp ya ODM? Mbona Jubilee iko tu kwa camp ya Linda Wananchi? Tukisema Uhuru anagawa ODM, unasema tunakataa kwa sababu pesa yake. Akina Wanga wakiongea unasema ni wajinga. Junet akiongea unasema ni wajinga. Mbadi akiongea unasema ni wajinga.
Kaluma akiongea unasema ni wajinga. Oneni na macho. Wewe ujiulize swali, kwa nini Jubilee iko kwa camp ya Linda Wananchi akina Sifuna na Babu? Kwa nini Jubilee haiko kwa camp ya Kalonzo? Kwa nini Jubilee haiko kwa camp ya DCP, kugawa DCP Mount Kenya au kupigana na DCP kwa Mount Kenya? Kwa nini DCP inaunganisha Mount Kenya na kina Sifuna wanagawa ODM, wanagawa Waluhya? Wanajua strength yenu iko wapi, wanajua nguvu yenu iko wapi, wanajua umoja wenu iko wapi, wanajua power yenu iko wapi, wanajua, ndio wana wanapiga hiyo. Waluhya, wacheni kukua wajinga kwa TikTok hapa. Wajaluo, wacheni kukua fala kwa TikTok hapa. Fungueni macho, fungueni masikio, fungueni pale pote iko na shimo, fungueni uone vizuri. Na nimemaliza, wacheni kukua fala.